Asante Mheshimiwa Spika kwa kuweza kunipa nafasi ya kuchangia juu ya taarifa hizi ambazo zimewasilishwa hapa, hususani katika huduma za jamii pamoja na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais na Wizara ya Afya lakini pamoja na Wizara ya Elimu kwa namna ambavyo wameweza kujenga miundombinu mingi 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 sana katika nchi. Mheshimiwa Spika, tunafahamu karibu katika kila jimbo kuna majengo ya zahanati, vituo vya afya, lakini na madarasa mengi mengi ambayo mpaka saa hizi mengine yanakuwa yanakosa watoto. Kwa hiyo kwa hili nampongeza Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kupambana na haya masuala ya vitendo vya ukatili kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tunaona ni kwa namna gani ambavyo Mheshimiwa wetu Waziri Gwajima amekuwa akiendelea kupambana kupitia SMAUJATA na nini kuhakikisha zile kesi za watoto wanaofanyiwa ukatili na kina mama kule, kama wale watu wa maeneo husika kule wanashindwa kufanya kuzingatia utaratibu wa kuzifikisha kesi mahakamani, yeye mwenyewe amekuwa akiingilia kati. Kwa hiyo mimi niseme tu ninawapongeza kwa hili. Mheshimiwa Spika, katika mjadala wangu leo mimi ninapenda nijielekeze kwenye hali ya ufaulu nchini. Tunafahamu kabisa kwa mwaka huu hali ya ufaulu nchini imekuwa ya kusikitisha sana, na kimsingi ni hali ambayo kama taifa tunatakiwa tujitafakari na tuone ni nini kinatakiwa kufanyika kuona watoto wetu wa Kitanzania wanapata elimu iliyo bora, elimu ambayo itakuwa na tija na kubadilisha maisha ya Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kuna kauli ambayo ipo inasema collapse of education is a collapse of the nation. Anguko la elimu ni anguko la taifa. Na natamani tulichukue hili katika hali ya uhalisia kabisa kwamba elimu hii isipopewa kipaumbele katika nchi yetu, tutaendelea kuwa na taifa ambalo lina watu wasiokuwa na weledi wa kutosha kukabiliana na changamoto za maisha ambazo zinakuwa zinatukabili. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunaona masomo ya sayansi watoto wetu wamefeli sana. Na masomo ya sayansi ndio masomo mengi yanayoweza kumwezesha mtoto kuweza kujiajiri katika sekta mbalimbali. Mtu aliyesoma maabara ni rahisi kwenda kufungua kituo chake cha maabara na kufanya ile tasnia yake pale kwa kuwasaidia Watanzania na tasnia zinginezo. Mheshimiwa Spika, ninataka kusema nini Mheshimiwa Spika? Ninatamani kuona serikali yetu, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inachukua hatua kubwa sana kuhakikisha lililotokea mwaka huu mwakani halitokei. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ninaumia sana kwa sababu nina experience nina uzoefu wa namna ambavyo watoto mbalimbali au wazazi mbalimbali wamekuwa wakifanya jitihada kuhakikisha watoto wao waweze kufanya vizuri kwenye masomo. Kuna watoto ambao wanasoma katika private schools, shule za binafsi. Mheshimiwa Spika, watoto hawa mimi niseme tu kwa nafsi yangu naamini ndio waliotubeba kwenye matokeo haya ya mwaka huu. Wengi ndio walikuwa na nafasi ya kuweza kufundishwa kwa walimu wa kutosha, lakini pia kwa kuwa na walimu wenye uangalizi na msisitizo wa karibu wa kuhakikisha wafanye vizuri. Kwa hiyo ninawapongeza sekta binafsi hii ya elimu kwa namna ambavyo wametubeba angalau kwa hizi asilimia ambazo tunakuwa tunaziona kwamba tuna watoto waliofaulu kama taifa wanatusaidia Mheshimiwa Spika. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mimi na grade kwa namna nyingine kwamba wapo watoto ambao walikuwa wanasoma kwenye shule za serikali lakini ambao wazazi wao walijitoa kwa kuwatafutia walimu binafsi na tuition, ndio wameweza kutubeba na kutufikisha taifa kama hapo Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo pia niwapongeze wazazi ambao wanakuwa na wito wa kusimamia elimu ya watoto wao bila kuwaachia walimu peke yao shuleni Mheshimiwa Spika.
Na ninakuja kulitazama kundi la tatu la wale Watanzania ambao hawana wazazi wenye kipato kikubwa, Mheshimiwa Spika, cha kuenda private, lakini hawana wazazi wa kuwatafutia walimu wa kuwafundisha tuition, Mheshimiwa Spika. Hawa ndio watoto wa Watanzania wengi ndio wamefeli sana, na kiukweli kwa kuliona hili ndipo ninaona kwamba lile gap la aliye nacho na asiye nacho linazidi kuongezeka katika taifa letu. Na kama taifa nadhani kumekuwa na harakati nyingi za kupambana kupunguza gepu la walionacho na wasiokuwa nacho. Lakini kwa kuendelea na mfumo huu wa elimu ambao watu ambao wanakuwa wana fedha wanaweza kuwapeleka watoto kwenye shule nzuri wakapata elimu nzuri, na wengine wakabaki wakapata elimu yetu hii bure, alafu wakakosa usimamizi mzuri, Mheshimiwa Spika, naiona hatari ya kuwa na taifa ambalo watu wengi ni dhaifu na hawana ufikiri mzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niseme tu ninaiomba wizara hii watafute namna bora ya kuhakikisha watoto wetu wa Kitanzania wale halisi wa mkulima, mfugaji, wavuvi, wale watu wa chini kabisa, wajasiriamali wadogo wadogo wanasaidiwa kupata elimu iliyo bora, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ninaongea nikiwa na uchungu mkubwa sana sana. Moyo wangu unaumia kwa sababu mimi ni kati ya wale watoto ambao tumesoma hizo shule, lakini kiukweli bila yale mapambano binafsi ya mtoto kuhakikisha unajituma na nini, lakini na mazingira yalikuwa na supportive yani anakusaidia kuweza kuwa ukajituma ukawa na access ya hivyo vitabu. Unakuta katika ripoti ya CAG unaona kabisa kuna vitabu havijapelekwa kwenye maeneo ya shule yetu. Lakini unakuta unaona morali ya wazazi kuhamasisha watoto kwenda shule imeshuka, na taarifa hizi tunaziona kwenye hizi mabango yanayokuwa yanaendelea kutolewa na mikoa mbalimbali kwamba wanafunzi idadi fulani hawajaripoti shuleni, wanafunzi kiasi fulani hawajaripoti shuleni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu morali ya wazazi kusomesha watoto imeshuka, na hii ni kutokana na kwamba watoto wengi ambao wanakuwa wamesoma wanaonekana ni mizigo wanaporudi nyumbani, kwa sababu kwanza wanakuwa tayari wameshakuwa ni wavivu, hawataki kujituma na kazi zile za kawaida za kijamii zinazowazunguka hawataki kushiriki. Waliosoma wengi waliofika hata form 4 tu hawataki kushika majembe, hawataki kushiriki kwenye vikundi, wanajiona kama they are extra ordinary yani wanakuwa wako tofauti na wenzao wale ambao waliwaacha kabla hawajaenda kwenye hizo elimu zao. Kwa hiyo wazazi pia morali imeshuka. Lakini tunaona pia hata walimu wetu, Mheshimiwa Spika, mimi naona kabisa morali ya watumishi hususan walimu pia imeshuka. Mwalimu badala ya kupambana kumsaidia mwanafunzi, anapambana kupata extra money ya kujikimu yeye na familia yake, kwa sababu mwalimu mwenyewe angependa kuona mtoto wake anasoma katika shule hizo za private nzuri. Kipato chenyewe ndio kama hiki ambacho tunakiona sisi wote tunakifahamu kwamba kima cha chini cha mishahara bado kiko si toshelevu kulingana na mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali, na maisha kwa ujumla yanakuwa yamepanda gharama. Kwa hiyo mimi niseme Mheshimiwa Rais amekuwa akiendelea kuunda tume mbalimbali. Tumeona ameunda tume ya mambo ya haki jinai. Lengo ni kuboresha haki ya Watanzania waweze kupata haki, lakini hata elimu ni haki. Kwa ninatamani kwamba kuona Mheshimiwa Rais atuangalizie au atuundie tume nyingine ya kuchunguza mfumo wa elimu utaendelea kumkandamiza au kumuumiza mtoto wa kipato cha chini mpaka lini? Kwa Mheshimiwa Spika, mimi nisiseme mengi, katika swala la ufaulu niishie hapo kwamba ufanyike utafiti wa kina wa kuhakikisha watoto wa chini wanasaidiwaje pia waweze kufanya vizuri katika masomo yao, Mheshimiwa Spika. Lakini pia niendelee kuomba ukarabati wa shule, Mheshimiwa Spika.
Muda wako umekwisha Mheshimiwa. Kengele ya pili imeshagonga.
Ninashukuru Mheshimiwa Spika, naamini majengo yote ya zamani ya shule za zamani yatafanyiwa ukarabati. Asante sana Mheshimiwa.